Yes, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Kama bado hujabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, fanya hii ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Hii ndio kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata kirahisi rahisi. Hakikisha maneno ambayo yameandikwa subscribe. Karibu.
Ukiangalia kwa uzuri ama unaweza ukasema ukiangalia vibaya vibaya unaweza ukasema hapa ni nchi nyingine na nje ya Tanzania, lakini nikufahamishe tu ya kwamba hii ni Tanzania 255 na hapa ni Zanzibar, na huu ni uwanja wa Amani ambapo sasa hivi bwana ni uwanja wa kisasa ambao umetengenezwa chini ya Rais Dr. Hussein Mwinyi. Sasa leo tukaona tukuletee muonekano wa uwanja wa kisasa wa Amani Zanzibar uliojengwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi. Uzinduzi wa uwanja huo bwana umefanyika siku ya Desemba 27, yani jana, mwaka huu wa 2023. Mechi ya kirafiki kati ya Zanzibar Heroes versus Kilimanjaro Stars ilipigwa na kuchoshana nguvu kwa kuto kufungana mabao yoyote hadi dakika 90 zikakamilika. Lakini kabla ya yote hayo, sherehe za uzinduzi wa uwanja zilifanyika kuanzia majira ya saa 12 jioni na mechi ikachezwa kuanzia majira ya saa 2 na robo ama dakika 15 usiku. Na Diamond Platnumz ndiye mmoja wa wasanii ambao walitumbuiza katika ufunguzi wa uwanja huo mpya. Huu si uwanja mpya, huu ni uwanja ambao ulikuwepo tangu awali, lakini umefanyiwa maboresho makubwa na hadi sasa unaonekana ni uwanja mzuri, uwanja wenye hadhi yake, uwanja wa kimataifa. Hapa si sehemu nyingine bali ni Zanzibar. Karibu Zanzibar, karibu uwanja wa Amani Zanzibar, uwanja uliojengwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi, ambaye kama nilikuambia hapo siku ya jana tarehe 27 bwana aliweza kuuzindua uwanja huo kwa uzuri, huku vitu mbalimbali vikiweza kufanyika. Hizo ni picha ambazo unaziona zikionyesha vitu mbalimbali, zikionyesha sehemu tofauti tofauti za uwanja huo pamoja na matukio tofauti tofauti yaliyofanyika uwanjani hapo. Hakika hii ni Zanzibar, hakika michezo inakwenda kuimarishwa tena zaidi na zaidi. Lengo ni kuweza pia kufanya watu kuweza kuamka, kuwa na morali zaidi ya kuweza kuingia katika michezo hiyo hasa mpira miguu na kuitangaza Tanzania zaidi na zaidi kimataifa, lakini pia kuitangaza Zanzibar zaidi na zaidi kimataifa. Umeona uzuri wa Zanzibar, wa Amani Zanzibar, uwanja huo umeuona? Lakini unaweza ukasema uko nchi za watu, unaweza ukasema uko Marekani hivi, lakini hasha, hii ni 255 Tanzania na hapa ni Amani Zanzibar. Endelea kuangalia picha mbalimbali za matukio mbalimbali za uwanja huu, lakini usisahau kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe ili kuweza kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Kamera ya Mwandishi. Kamera ya Mwandishi ndio sehemu pekee ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata kirahisi rahisi. Langu jina ni Alex Mavindi, jukumu langu mimi ni moja tu, Wakongo wanasema moya. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba ninazikusanya taarifa zote za kimichezo na kuhakikisha zinakufikia wewe kwa wakati kabisa, ili usiwe unapitwa na taarifa zetu kutoka hapa Kamera ya Mwandishi. Hakikisha unabonyeza hayo maneno yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video hii. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada, wacha nikuache ukiangalia uzuri wa Amani Zanzibar, uwanja mpya ama uwanja ambao umekarabatiwa kwa upya na muonekano wake ni mzuri hakika. Na hapa ndipo ambapo tunakwenda kucheza mechi za Mapinduzi Cup, Simba Sports, Young Africans na timu nyingine kutoka Zanzibar na timu nyingine kutoka huku Tanzania bara zitakwenda kukiwasha ama kuumana katika uwanja huo. Nisiwe msemaji sana, endelea kuangalia matukio ama picha mbalimbali za uwanja huo, lakini usisahau kusubscribe ili kupata taarifa kede kede za kimichezo. Asante na endelea kufuatilia Kamera ya Mwandishi.